Karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, niko na Bi Rodah ndani ya studio. Ama kwa hakika ni simulizi ya kutisha ambayo hii leo Bi Rodah anatusimulia kwenye Shajara ndani ya Sema na Citizen. Rodah, ulikuwa umefika mahali ambapo unasema kwamba simu zilipigwa mpaka kiasi cha kwamba mmoja akampigia mama.
Wakati brother yangu aliteremka akaitisha mama 1000, mama yangu akamjibu, sikupi kama huniambii mahali unaenda. Brother yangu akamwambia sijui ni nini Rodah amefanywa. Naye mama yangu akachukua nini leso akajifunga kabisa na akajikasa. Hata waliacha nyumba hivyo hawakufuga. Wakaandamana pamoja mpaka Mahigaini. Naye huyu brother yangu alikuwa ameitisha gari. Nakwambia nami mahali nilikuwa nikatolewa kwa nyumba nikawekwa kwa taksi na sister yangu akapigiwa simu. Sasa tulikuwa sister yangu na Freddy mwingine alikuwa anaitwa Wajogo na Mirio. Wakanipeleka nini? Lakini hawakunipeleka hospitali direct, walipeleka, nilipitia polisi. Polisi kuniona vile niko akasema mbele kwa mbele tuko nyuma. Nikapelekwa Karatina. Na akwambia madam, siku yenye nilipelekwa Karatina walinipokea kabisa. Na nimewashukuru na niwaambie Mungu awape nyingi, chenye wanaomba Mungu awe anawapatia. Juu walinitegemea, walinitibu kabisa. Walijitolea kabisa kabisa. Siku hiyo Karatina ilikuwa imejaa kama uwanja wa Nyayo, vile kulikuwa kunasemwa hapo mbeleni. Kulikuwa kumejaa kabisa. Mama yangu kufika akakuta watu akauliza ni nini. Naye polisi yule alikuwa amesema atakuja, akakuja. Nilipelekwa nikatibiwa, alafu nikapelekwa theater. Naye huyo askari akakuja mpaka theater, hata hakuwa anamuona. Kujipindua hivyo akamuona, akamwambia nini unafanya huku, toka. Akatoka. Kutoka juu kwa vile kulikuwa kumejaa kilio, duru, nini. Akaenda akasema, na akwambia Rodah hana mikono. Wow. Mama kusikia hivyo na watu wengi.
Huyo polisi sasa alienda kuambia askari.
Amekuta kikundi cha watu hapo nje Karatina. Wenye walikuwa wamekuja juu yangu. Kabia huyo mama hana hata mikono. Na mama yangu alikuwa amefi. Mama yangu kusikia hivyo alilia. Akaambia Mungu, mimi sina mashebe, sina madeshi, sina shaba ya kusika huyu mtoto wangu. Lakini Mungu nakuomba nirudishie mtoto wangu. Wakati ukafika sikuwa hata na damu. Daktari wakapanga damu iende wenye Nyeri. Ambulance ikaendea damu. Kaniasha huko. So nikatengenezwa mpaka nikapelekwa, nikatolewa theater, nikapelekwa kwa ward. Haya. Siku yenye ikafika watu wakasema waende watafute mwenye amenifanya hivyo. Juu kulikuwa usiku. Wakatoka wakaenda. Kuenda nayo damu yenye ilikuwa imeendewa Nyeri ikafika.
Nikafika.
Wakaniweka. Walijaribu kabisa. Wakaona huyu atakufia hapa. Afadhali tumutoe hapa ndio tumpeleke ndio aende ICU. In fact nilitolewa Karatina kama saa 8 ya usiku. Nikapelekwa Nyeri. Shetani aliingilia tukiwa hatujafika Nyeri. Kufika Gatitu. Mbuzi yenye nilikuwa nimepewa na daktari ikaisha.
Nini? Dawa.
Nini?
Pumzi. Oh, oxygen.
Pumzi yenye nilikuwa nimepewa na daktari ikaisha. Na kwambia madaktari ni manguo, wata walikuwa analia na sikuwa najisikia.
Sasa ni story ambayo ulikuwa unaambia.
Naambiwa. Kufika Nyeri wakasema tumesema tumlete huku juu Karatina hatuna ICU. Wakamwambia hapa hatuna vitanda.
Vitanda.
Wakamwambia sasa tufanye nini na tumemletea, na hakika hapa kale Karatina atakufa. Lakini kwa bahati ya Mungu wakaongea wakasikilizana wakanipatia kitanda.
Nakwambia nikapewa kitanda. Kesho yake watu wakakuja wakaniangalia, sikuwa najisikia. Siku ya
Ulishafanya operation wakati huo ama bado?
bado. Lakini walikuwa hata madaktari wa Nyeri walikuwa wanajaribu. Siku ya tatu ndio niliongea. Sasa nilikuwa naona watu kutoka Nairobi, watu wetu wote. Lakini kusema ukweli, mtu akipenda mtu amempenda. Juu jibu ya kwanza niliuliza bwana yangu. Niliuliza mama yangu. Mam, kwani baba Kevin hakuji kuniangalia? Na sikuwa naelewa mahali niko.
Uko.
Akaniambia gari simegoma, kwa hivyo atakuja.
Atakuja.
Akaniuliza uko wapi? Kamwambia aga jamii, aga nataka kupikia mtoto wangu. Na akaniuliza uko wapi? Niko jamii, hata sijui niko wapi. Ni nini umefanya mikono? Nataka kupikia watoto wangu
Chapati.
chapati. Nikauliza mama yangu, kwa nini mama naona watu wa Nairobi huku?
Hapo hujaona kwamba hauna mikono.
Hata sijielewi, hata sichikanishi.
Okay.
Juu unaona hata hapo mbele nilikuwa nauliza bwana yangu na ni yeye alinifanya hivi. Haya. Akaniambia amekuja kuangalia. Kamwambia kwani nimefanya nini? Akaanza kulia akatoka nje.
Akaona ni kama umefika akili.
Sikuwa najielewa, unaniuliza huyu nakwambia jina alafu inapotea. Kwa bahati nzuri kuliitwa na minister alikuwa anaitwa Wajeda. Alikuwa anaitwa Murugi. Akasikia story yangu juu Esther Murugi akasikia story yangu.
Esther.
Akakuja akaniangalia. Yaani nilipelekwa Nyeri tarehe 11 usiku, lakini nilitolewa huko tarehe 22. Nani Minister Murugi akasema nitolewe huko nipelekwa Nairobi Women. Nilitolewa huko tarehe 22.
Hapo hiyo siku zote mume wako hujamuona bado?
Sijamuona.
Na bado unamuulizia ama
Na nilinyamaza. Lakini wakati alifanya hivi alipotea. Juu watu walimtafuta Karatina yote hakupatikana. Mahali alienda akaambiwa, wewe ukikosa kujitambulisha watu wakikushika watakuua.
So ulipata fahamu wakati gani kwamba mume wangu ndo amefanya hivi, ule muda ambapo uko hospitali?
Nilikuwa nimebakisha tarehe 18 20 there. Hapo ndio nilijua ni yeye alinifanya hivi.
Ni kumbukumbu ulipata ama ni mtu alikuambia?
Nililetewa na Mungu nikakumbuka vile ilikuwa. Juu nakumbuka yote. Juu nilikumbuka hata ni kiti alikuwa ananiuliza nilikuwa naenda wapi na kiti. Juu hata nikatakata alikuwa ameniambia sitaki uende mahali utawekwa na mwanamume mwingine nikiwa dunia. Lakini mimi sikuwa na haja na wanaume. Juu hata wakati alinioa tulikaa mwaka na nusu bila mtu kujua yule mwingine.
Unamaanisha nini?
Tulikaa mwaka na nusu bila mtu kujua yule mwingine, lakini tulikuwa marafiki.
Oh, okay.
Umeelewa? Tulikuwa marafiki. Tulikuwa marafiki. Haya, nimefikisha wapi?
Mmekuwa marafiki mwaka moja na nusu, mkiwa mjapatana vizuri, lakini turudi ile jani yako, safari yako ya kurecover. Ukasema ukakumbuka kwamba ni ndo alifanya hivi, ulihisi nini? Ulihisi nini ndani ya moyo wako?
Nilisikia ushugu. Nilisikia ushugu, naongea na wanaume na wanawake, na muomba. Na muomba. Mtu asikize, muwe mnaongea. Usichukue sheria mikononi mwako. Nakwambia ukweli. Hakuna mtu hawezi kosea yule mwingine. Lakini watu vizuri ni kuongea. Ni kuongea.
Na wakati huo ukiwa hospitali, watoto
Watoto walikuwa wanakaa na sister yangu. Walikuwa wanakaa,
uliulizia watoto wako wapi?
niliuliza watoto wako wapi, nikaambiwa sister yangu aliwashukua ndio wanakaa na yeye. Haya, wakati ukafika nikapelekwa tarehe 22 nikashukuliwa nikapelekwa Nairobi Women. Kufika Nairobi Women Tumesema mama yangu na brother, sasa nilikuwa najipeleka na miguu yangu. Tukasema tumetumwa huku kutoka Nyeri. Tukaambia nani amemtuma huku?
Nani sasa?
Nani? Wapi barua? Barua nakwambia sikakosekana. Lakini wakang'ang'ana mpaka wakatafuta barua mahali iliko na wakatupokea. Na ningetaka kurudishia Mazide, aling'ang'ana na mimi kabisa. Ningetaka kumrudisha shukurani. Alinipokea.
Rodah, ule wakati unaamka unajikuta hauna mikono, kitu gani kiliingia kwa akili?
Hata saa hii naelewa vile nilifanywa, lakini akili zangu hasikuji sawa. Juu hata wakati nilienda Nairobi Women, hii mkono dogo ilikuwa refu kuliko hii. Lakini ilikuwa imeosa. Ilikuwa imeosa.
So akakata tena.
Sasa tukakutana kesho yake kulala, daktari akakuja. Akaniambia, Rodah, unajua ni lazima ukatwe mikono. Kamwambia ati nini? Ati umesema nini? Ni lazima ukatwe. Kuanzia wapi tena? Hii mkono imeosa, ni lazima ika. Nikamwambia daktari, tafadhali nimekuomba usiende juu ya joint. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Nakwambia ukweli ndio uju. Tutakatia juu ya joint. Nakwambia madamu, nililia. Nilikuwa nimesaliwa mzima. Nilikuwa na kila kitu Mungu alinipa. Na sasa sina mikono. Na niko na watoto. Nielekee wapi sasa? Na siku hata nilikuwa nimekata, hata alikuwa si hata siku hakuwa akitaka alikuwa akitaka kuniua. Ni Mungu aliniokoa.
Ya bwana.
Yule bwana. Haya. Siku yenye daktari niambia hivyo, nikamwambia sawa tu. Kama ni hivyo umeona ni vizuri ndio nipone, sawa. Kesho
Hapo baada ya amekwambia hakuna option nyingine, ikabidi tu ukubali.
hakuna option nyingine, lakini nilikuwa nalia. Juu nilikuwa mzima, kusema ukweli na kusema kwa Mungu. Nasema ukweli, sikuwa nimefanya hata nini. Na ni vibaya sana mwanamume ama mwanamke kufikiria yule mwingine amefanya makosa, nawe unachukua sheria mikononi yako. Nimemkanya. Tafadhali mku aongee na bwana yake ama na mume wake ndio mtengeneze maisha ye.
Isifike mahali wewe umefika.
Isifike mahali nimefika haki. Nimeumia na nimeteseka. Juu nililia, nilikuwa naona maisha yangu imeharibika, sina maisha tena. Imeharibika. Hawa ni watoto, huyu ni mwanaume, sijui ni nini nilimfanya. Hata hapo mbele nilikuwa nimeona ako na wivu. Na mimi ni bibi yake. Nikashindwa, kwani unanionea wivu na mimi ni bibi yako haki? Na unajua, unakumbuka mahali tulianziana. Unakumbuka. Hata kuna siku alikuwa ameambia sister yangu vile nilikuwa nimemkataa. Nilikuwa nimemkataa.
Alikuwa anakuonea wivu ama alikuwa insecure?
Ni wivu, alikuwa anaona wivu haki. Juu alikuwa ananiona, wewe sijui unakaaga aje, uko smart, uko nini hivyo.
But kitu kama hicho huwa mwanamume anafurahia.
Sijui kwa nini alikuwa na hayo na hiyo moyo. Sijui kwa nini alikuwa na hiyo moyo. Nikatengenezwa mpaka nikatoka nini hosi juu ya kuteseka. Juu nikatengenezwa nikatoka hosi. Hosi nilikaa miezi 2.5. Wow. Nikaenda nyumbani. Kuenda nyumbani, watoto wangu walikuwa wanakaa Karatina, nikapitia kwao tukasalimiana, alafu tukachukua taksi tukaenda kwetu na mama yangu. Hiyo maisha tena imeanza. Huwezi jipeleka show, huwezi jikulisha, huwezi fua maguo, huwezi nini, maisha yako imeharibika.
Oh yeah.
Na ndio nimeongea sasa hivi kila mtu anielewe. Mtu akilea mtoto umlee na njia ya Mungu, ndio akikuwa mkubwa asikutwe na mambo kama
Awe na hofu ya Mungu.
awe na hofu ya Mungu.
Nakwambia wakati hiyo mama yangu alikuwa ananioshea maguo, anaamka asubuhi ananiosha. Hata wakati wa umama ukifika alikuwa ananioshea maguo. Nakumbuka siku moja alikuwa anaoshea hapo mezani. Nakwambia madamu, nililia. Nililia. Nikaona wow, kama ningekuwa mgonjwa mama, si hata wewe ungekuwa mgonjwa. Nakwambia mama yangu aliteseka mpaka akashikwa na high blood pressure, saa zote anakuaga hospitali. Brother yangu nayo akashikwa na diabetics juu yangu.
Wakati huo Rodah ukiwa nyumbani sasa, mume yuko wapi? Alishakimbia ama mlianza tena?
Mume wakati aliambia akikosa kujitambulisha atauawa na watu, alijipeleka Naro Moru polisi. Kujipeleka Naro Moru polisi, akaenda akasema mimi nimekuja du watu wananisigisia nimekatakata bibi yangu
Karatina.
Karatina. Akakwambia hata tulikuwa tunakutafuta kuja hapa. Akapelekwa gari mpaka Karatina kotini. Kwa siku hiyo akafungiwa. Akiwa hapo Karatina alikuwa na my sister akaenda kwa amuuliza Muriuki, alikuwa anaitwa Muriuki, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umeua Rodah? Akaanza sijui ni nini ilinishika, sio mimi, hata sikuwa najielewa. Akashana na yeye. Akarudishwa rumande. Sasa alikuwa anaenda kotini anaashiriwa juu
Na wewe hukwenda kotini hata wakati mmoja?
nilienda. Wakati nilitoka hospitali walikuwa wameitisha bodi, wakasema, wakaambiwa ndio apewe bodi, ni lazima mimi nitoke hospitali. Wakati nilitoka hospitali brother yake alijua, akamwambia na akapewa bodi. Akarudi Karatina. Na mimi niko nyumbani na mama yangu. Siku moja nikakuja huku Karatina kwa my sister. Kasichana ka brother yangu kalikuwa kanasomea Rafina. Kakachelewa kwenda shule. Kaniambia anti yangu nipeleke shule. Kamwambia sawa. Tukiwa njiani kikapeleka shule, tukakutana na yule
Bwana njiani.
bwana njiani. Akasimama akaniangalia hivi. Naye
Hapo ulikuwa unaonesha kwamba mikono imekutana kwa umekishuka.
nilikuwa na kikoi. Kasichana ka sister, kasichana ka brother yako kaniambia, God auntie, huyu amekuja. Kamwambia ni nini na kustua, twende tupite. Tukaenda na tukapita. Yeye akasimama awe alikuwa anatuchunguli. Nikapeleka mtoto shule na akapokewa. Lakini mimi sikurudia hiyo njia. Jio asiwahi shikwa na shetani.
Akutafute tena.
Anitafute nenda aniue ndio kesi iishe.
Liishe.
Nikapitia kwa mitaro. Nikaenda mpaka Ragati. Nikalala kwa my friend anaitwa Esther. Kesho yake nikaamkia. Nikaenda kwa my sister nikampatia story yote. Nikamwambia story yote. Haya. Kukakaa kesi ikaanza. Tukaenda nini kotini.
Rodah, ulivyomuona bwanako kwa mara ya kwanza ukiwa uko nyumbani mkapatana njiani, usiku ulikuwa na fikra za aina gani?
Nilikuwa naota. Nilikuwa naona hiyo picha. Na nakwambia ndani ya nyumba msasi mwanamke, watoto wakiwa hawana mama yao wanateseka, kusema ukweli. Wanateseka. Juu hali ya maisha, ukiona wewe na bwana yako, wewe uage uashe bwana yako, mabwana hawakaagi bila kuoa.
Kwa hivyo unaambia watu wasiache watoto wao, kama ni kwenda waende na watoto.
Usiwahi asha mtoto wako ati unaashia bwana yako, hata mkikosana unaashia nani? Mlikuwa marafiki pamoja, lakini mmegombana. Kwa nini uashie mume wako watoto wako na mmegombana?
Mume wako alitaka watoto wake ama aliwaachia watoto?
Hata aliwasha akaenda.
Aliwasha akaenda. Na ndio nasema hata mtu akikasirika, ukiwa mwanamke, usiwahi asha mtoto wako tafadhali. Usiwahi washa mtoto wako hata siku moja. Hata ukiwa huna pesa, nenda kopa pesa uende na mtoto wako. Juu hata kuna wengine wanaasha watoto wao, hawa wasee wanawashika. Hata kama ni mfulana wa mshika. Wanateseka kabisa, hata wanafuata maisha sio yao.
Na Rodah, tukirudi nyuma kwa kesi. Kesi imefunguliwa, mashtaka yamefunguliwa, ameanza kusomewa mashtaka. Ilikuwaje? Aliachiliwa ama yuko wapi kwa hivi?
Wow, wow, wow. Ningetaka kurudishia Lucy Mbugua shukurani.
Ni nani huyo?
Wa jaji wa koti ya Karatina alikuwa anaitwa Lucy Mbugua. Alitatua kesi vile ilivyo. Juu wakati wa mwisho alisoma hiyo kesi kama 1 hour.
Wewe ukiwa
Tukiwa sisi wote.
uko unahisi vipi wakati anazungumza? Maanake unajua wale majaji wakizungumza ni a whole paragraph.
Alikaa kama kabisa, alikaa kabisa, lakini akiendelea na mazungumzo yake ya mwisho alimwambia, nitakufuga maisha juu ulimkatakata bibi yako akitengeneza nyumba ya umemgeuka mke wako juu ya kutengeneza nyumba ya, nimekufuga maisha.
Ulisikiaje?
Nilifurahia. Sikosi sema, usiwezi sema nini uongo, nilifurahia juu naye apate adabu na apatie wanaume wale wengine adabu ndio washike. Hata isipokuwa siku yenye nimekaa, wanaume wanakuaga na shida nyingi kuliko sisi. Wanaume wako na shida, nakwambia. Wako na shida. Juu ubaya wao hawajisemi.
Hawana watu wa kuzungumza nao kama kina mama.
Hawana watu. Mtu anajiweka kwa roho. Kwa roho hata unaona mume amefanya mambo mengine mabaya kwa nyumba, hata anaweza chukua hiyo title aende ause ile shamba na mko naye. We siku moja ni watu utakuja utaona wamekuja kukuambia hii shamba ni ya iliuzwa kitambo, na wewe hujui.
Iliuzwa kitambo. Hakuna hata wakati mmoja familia mme wako ilikuja labda kuzungumza na wewe, labda musettle out of court kidogo nje,
Ilienda kuzungumza, hatukukutana na wao, lakini nikiwa hospitali Nairobi walikuwa wameenda kwetu
kusema kwamba mzungumze kinyumbani?
tuzungumze kinyumbani. Hii ni mambo ya kuzungumza kinyumbani kweli? Kama ningekuwa kwa kaburi wangesema aje? Wangesema aje kama ningekuwa kwa kaburi? Wangesema aje? Lakini kwa roho yangu mimi nilimsamehe ndio maisha iendelee. Lakini serikali ishikanishe na mtindo ya
Sheria ifuatwe.
sheria ifuatwe. Juu akiashiriwa, unajua nyumba nyingi zitaharibika. Hata unaweza kuta mwanamke amechukua panga amekatakata yule mwanamume kabisa. Na ningetaka kuambia wanaume, tafadhalini nyinyi wanaume, washeni kubebagwa na wanawake wenu. Nyinyi wanaume, kukosa kuleta chakula kwa nyumba, umejiletea makubwa kwa nyumba yako.
Ukimaanisha nini?
Usifanye bibi yako aende kutafuta ni yeye analeta chakula kwa nyumba. Ati unakula sawa mama, hata hujui unakula usimetoka wapi. Hujui. Na ni wewe mkubwa wa nyumba, ng'ang'ana na bwana, ng'ang'ana na nyumba yako.
Nyumba.
Ndio hata ka haki za Mungu simfuate. Na mume wako, mke wako wawe anakuheshimu kabisa, awe anakuheshimu kama bwana yake.
Ukisema hivyo unasema kwamba Rodah wewe ndio ulikuwa una provide ndani ya nyumba.
Hapana, sisemi hivyo.
Lakini wengi wanasema
Wengi, nimepitia wengi wananipatia stori zao baya kabisa.
wanaume.
Wanaume na wako na wengi wao. Kwanza kuna mume mwingine aliniambiwa mke wake alimfugia kwa ba, alikuwa anaenda kuoga. Mke wake akaenda akafuga bafu.
Bafu.
We. Mbali na hayo, kile ambacho kiliweza kupata kilikuwa na athari gani kwa watoto? Maanake naona sasa watoto wamekuwa wakubwa.
Hey. Kwanza kasichana kangu kalikuwa kananiuliza, kwa nini mama baba alikufanya hivi? Nikamuuliza, unakumbuka vile kulienda? Akaniambia nakumbuka. Kanipatia story yote. Nikamwambia hiyo iliisha, sasa tutengeneshe maisha yetu na Mungu atatubariki. Atatubariki. Walistuka kabisa, lakini Mungu ako na sisi.
Na ukiangalia kwamba ni watoto ambao sasa umri wao umesonga, ni umri wa kutaka kuoa ama kuolewa. Je, ni kitu ambacho wao wanahofia baada ya kuona kile ambacho wewe umekipitia?
Nikasichana kangu kaliniambia, mama, sitaolewa mimi. Nikamwambia Fiona, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Kila mtu ako na maisha yake, na mimi singetaka kusikia hayo unasema. Na ukijiweka kama mwanamke na upatia wale wakubwa heshima, Mungu atakubariki na maisha yako, na hata huyo Bwana atakupatia na muishi maisha mazuri. Tunaongea nao juu huyo mmoja ako KMTC anasomea shuka, sasa ako Murang'a attachment, na ningetaka kumwambia asome kwa bidii.
Anakusikia manake yuko ndani ya studio.
Ananisikia, usome kwa bidii.
Amesikia.
Na happy birthday my son.
Oh.
Happy birthday to you.
Asante sana Rodah. Lakini upande mwingine kwamba naona umeendelea maisha yako kama ya kawaida. Je, ulipitia counseling kwanza? Manake ni mtu ambaye nakuona Rodah umejikubali sana.
Mahali ni kabisa kabisa. Mahali nilipelekwa nifanye counseling, huyo daktari nilikuwa nimepelekwa na mama nifanye counseling, alitoa sauti kama ile ilikuwa kwa roho yangu. Akaambia mama yangu ati counseling, nimfanyie counseling ya nini? Madam, nenda vaa trouser, uvae skirt, utokee kwa watu, ujifanyie kazi.
Counseling.
Hakunipatia, anaitwa Dr. Macharia.
Akakwambia uende ufanye kazi kama
Aliniambia nivae trouser na skirt niende nitoke, niende nijifanyie
kazi.
kazi, na hakuongeza kitu kingine. Lakini siku yenye nilijikubali kufanya kazi niliteseka. Juu watoto wangu walikuwa wanakaa na my sister, hakuwa na pesa, alikuwa anang'ang'ana, alikuwa anang'ang'ana. Kaniambia, Rodah, imefika mwisho mimi. Nimeshindwa na watoto wako. Nikamwambia nani, usijali, nitatafutia nini mtoto mmoja rafiki ya, na ikawa hivyo. Alafu mwisho yake nikawachukua. Mungu akaniletea ndoto, nikaota nikiwa kwangu. Na sasa hivi niko kwangu.
Uliweza vipi?
Niliweza.
Uliweza vipi kufaulu?
Kitu ni kujikubali. Hii imetendeka, haitarudi nyumba, hautarudishiwa mikono yako. Kazi ni lazima iendelee.
Endelee.
Iendelee. Nikaenda nikakomboa nyumba yangu. Sasa nakaa na watoto wangu na wanaendelea na masomo.
So unajishughulisha na shughuli gani?
Na usanga nguo saa mtushi. Niko na nyumba Karatina 118.
Wewe ndo unauza nguo za mtushu.
Nausanga nguo za mtu. Sasa hizi nimevaa.
Asante sana Rodah, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini kila laheri na shukran sana. Na mwelekezi hapa anasema kwamba kuna watu labda wangetaka kupatia boost, wakupige push kiasi katika hiyo biashara yako ya mtumba. Kwa hivyo tunakupatia fursa ya kipekee ya kuweza kusema nambari yako kama utakuwa sawa. Maanake simu itapasuka, italia sana.
Namba yangu ya simu 0719 892 673.
Ehe. Turudie tena.
0719 07 nimesahau. 0719 892 673.
Haya ndio namba ya Bi Rodah kwa yule ambaye kidogo anataka amsaidie, anasema kwamba nampatia Bi Rodah push kidogo ya nguo zake za mtush. Pia vile vile ni mtu ambaye ameonyesha kwamba kila panaponia pana njia, na ndivyo umetuonyesha kwamba umejikubali na kila kitu kitakuwa sawa.
Aki. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Na nimeona ni kwamba ni mtu ambaye hupendi kuonea huruma.
Hapana. Labda unionee huruma unipatie milioni 1. Ndio nisikie umeniambia pole. Na lakini kuambia mtu pole ni kumwadi machozi. Unamuongezea machozi.
Yako ni ya